Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba vitu vingi sana vinaendelea, vitu vingi sana vina happen. So unachotakiwa kuelewa tu ni kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao tunaweza kusema kwamba wameweza kumuumbua sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba demu ambaye ameweza kupostiwa na Diamond Platnumz ni mkali sana kuliko Tanasha Donna Oketch, na hilo hapo ndilo ambalo limekuwa likiacha maswali mengi sana na kila mmoja akijiuliza kwamba how comes kwamba Diamond Platnumz from nowhere aweze kumposti tu dem kama yule pale, alafu hajaweka caption yoyote, lakini tu ukakuta wale watu ambao ni wa karibu sana na ambao wanamjua Diamond Platnumz, wengine wanasema shemeji, wengine wanaanza kuumbuana pale. Tuliona kama vile Dr. Kenny alisema shem, lakini kama vile Lukamba akasema director gani mbea. Kwa hiyo vitu vingi sana viliweza kuhappen, lakini kitu hiko hapo bana, mashabiki wengi wa Tanasha Donna Oketch hawajaweza kupenda, hawajaweza kuvutiwa na swala ambalo ameweza kulifanya Diamond Platnumz baada ya kumposti binti yule pale, kwa sababu kila mmoja aliona kama vile itamkata sana Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa hajafurahiwa hata kidogo. Sio kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akiongea yake ambayo yeye alithinki kabisa kwamba yangekuwa sawa au yasingekuwa sawa, bali sometimes unakuta zile hasira tu na ule utimu ambao watu wengi wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo hii hapa watu wengi kusema za kweli wameona kama vile ni fedheha sana kwa mtu wao ambaye ni Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao kusema za kweli wamekuwa na nyota ya kupendwa sana, na kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch. Hivyo watu wengi wangetaka Diamond Platnumz aweze kumrudia Tanasha Donna Oketch, lakini kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa haki happen. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimuumiza sana ama kiumiza sana mashabiki na kuona kama vile yani ni mkosi kwa Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu gani kila siku Diamond inaelekea kama vile anataka kumrudia, lakini kuna kuja vitu ambavyo vinaweza kufunika penzi lile pale. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kila mtu amekuwa akiwa hakipendi kabisa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa kusema za ukweli wakipendwa sana na kila mmoja amekuwa akimhitaji Tanasha Donna Oketch for any means. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa kikubwa sana na kimekuwa cha tofauti sana, na watu wengi wamekuwa wakitaka kitokee kwa Tanasha Donna Oketch, lakini Diamond ndio hivyo, ni kama vile ameweza kumzingua sana Tanasha Donna. So bwana, hili hapa ni kama vile Diamond Platnumz ameweza kumuumbua Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kusema za ukweli hakuna mtu ambaye angeweza kutegemea kwamba angeweza kuposti katika kipindi hiki hapa. So watu wameweza kuongea vitu vingi sana na wameweza kusema hiki hapa ni kama vile kumuumbua tu na kumkomesha, lakini hana lolote lile analojaribu kulifanya. So kitu hicho hapo ndicho ambacho watu wamekuwa wakithink na ndo kitu ambacho watu wamekuwa wakifikiria kutokana na vile ambavyo watu wamekuwa wakihisi kutokana na situation tofauti tofauti. So watu wamekuwa wakichukulia negative sana kutokana na swala hili hapa la Diamond Platnumz kuweza kumposti PC ile pale, na watu wengi wamekuwa wakizungumza vitu tofauti tofauti kutokana na situation ile pale, lakini lazima tutambue kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na sifa na angeweza kufanya vitu tu kwa ajili ya sifa, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakihisi hivyo hapo. Unajua kuna vitu vingine haviwezi kujadiliwa sana kwa sababu ni kama vile vinaonekana wazi kabisa. So inaonekana kabisa ndiyo kweli demo ambayo imeweza kupostiwa na Diamond Platnumz ana quality zake kweli, lakini swala la kusema kwamba demo huyo hapo anaweza akawa anamfikia Tanasha Donna Oketch, kusema za ukweli hiko Ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikikataa na watu wamekuwa wakikipinga na kusema kwamba haiwezekani hata kidogo. Demu yule pale hamfikii Tanasha Donna Oketch hata kidogo. So watu wamekuwa wakiendelea kusema hivyo na itaendelea kuwepo hivyo kwa upande wa kila mtu, kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa upande wa nani, kwa sababu kila kitu kinaonekana kwamba Tanasha Donna Oketch ni mzuri kuliko huyu manzi mpya ambaye ameweza kupostiwa. So watu wengi watakuwa wakihendo, watu wengi watakuwa wakisema hivi, watu wengi watakuwa wakifanya vile, lakini at the end of the day ukweli unajulikana kabisa, Tanasha Donna Oketch ni mzuri kuliko demu yule pale. Kusema za ukweli bana, tunaweza kusema halina ubishi. Tanasha anaweza akawa moja kati ya watu ambao wanaolewa na Diamond Platnumz. So huyo mpya anaweza akawa kuzugia wakati Diamond Platnumz yeye anaendelea kuweka mambo yake sawa, na Tanasha Donna Oketch yeye ndo ambaye atakuja kushikilia ndoa ya Diamond Platnumz. So bwana, vitu vingi vimekuwa vikiendelea sana, watu wengi wamekuwa wakiendelea kusema, lakini mimi nakwambia tu watu wataendelea kusema sana, watu wataendelea kuchonga cha sana, lakini at the end of the day lazima tu tutambue kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na wamekuwa wakiwa na sifa, wakiqualify zile sifa za mwanadada kuolewa. So ndio maana Tanasha Donna Oketch watu wengi wamekuwa sana wakimtolea macho na kuona kabisa hii pisikali kama vile haitakiwi kuolewa, bali mtu sahihi ambaye ni wa kuolewa na Diamond Platnumz ni Tanasha Donna Oketch. Ni kweli kabisa kwenye mapenzi haijalishi umesoma nini wala nini, lakini Tanasha Donna Oketch anaamini kabisa kwa upande wake yeye hapo na manzi ule pale lazima atatulia tu. Bana, siku zote Tanasha Donna Oketch amekuwa akijiamini sana katika maisha yake, na ndio maana amekuwa hapati tabu kabisa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaelewa kitu gani ambacho amekuwa akikifanya na anatambua ni jinsi gani ambavyo amekuwa na umuhimu katika jamii. So Tanasha Donna Oketch atafanya chochote kile ambacho yeye ataamua kukifanya kutokana na maisha yake. So Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye kusema za ukweli bana, unaweza ukamzungumzia chochote, lakini ni mtu ambaye kusema za ukweli bana amekuwa akifanya vitu vikubwa sana, na kila mtu hilo amekuwa akiliona na kila mtu hilo amekuwa akilitambua. So Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli anabidi apewe sifa zake pale anapotakiwa kupewa sifa zake. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa umefurahi, lakini pia umeenjoy, lakini pia umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukuambia. So kama umeweza kuelewa, lakini pia utakuwa na dukuduku lolote, basi hiyo hapo chini unaweza ukadrop comment yako nzuri kabisa, lakini pia usisahau vile vile kushare, lakini pia usisahau pia vile vile kucomment, lakini pia usisahau vile vile kulike, lakini pia usisahau kitu kikubwa sana cha kusubscribe, lakini pia una turn on notification yako ili tu pindi ambapo tutakuletea video mpya iwe rahisi sana kwako wewe kuweza kukufikia. Na bwana, nikuambie tu kwamba fans wangu tunakupenda sana, so endelea kuwa karibu na sisi na sisi tutakuwa karibu na wewe all the time. WeAreOnTrends.